Zitakuwa bayana siri.
Lakini katika sura Bani Israili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza uzito wa ahadi tunazowekeana kwamba si kitu lele mama, ukaona tu umeahidi ukutimiza basi yalla khalas, la hasha wa kalla. Mwenyezi Mungu anasema wa aufu ndani ya sura Bani Israili au Suratul Isra, wa aufu bil ahdi, jamani, elimini, tekelezeni ahadi za kweli. Msiahidi Waislamu waumini ahadi za kinafiki, kwa sababu innal ahda kana masula, hakika ya ahadi mnazowekeana hazishii tu hapa duniani kwenu nyinyi, basi ahadi hizo insha Allah mtajiulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekwenda kukopa kwa mwenzio ukaaminiwa, ukasema nitarudisha mkopo wako ndani ya wiki 2, basi fanya hivyo, ila iwe kwa dharura fulani iliyokupata ambayo na yeye ndugu huyo unamrudisha, lakini sio makusudi tu. Ahadi uliyoiweka, wengine wamechukua ahadi na nadhiri kwamba insha Allah mimi nikijaliwa mtoto nitakuja kujenga msikiti kutokana na sehemu ya mali yangu niliyokuwa nayo, au nitakuja kuchimba kisima msikitini, iwe ndiyo sadaka tujaria yangu. Lakini fayala al-ar wa yala al-shirar wa yala al-fadhiha, Mwenyezi Mungu anampa kile alichokitaka akakifungamanisha ahadi yake na Mwenyezi Mungu. Siku amefanikiwa, zile habari wala hana haja nazo na hujisahaulisha kabisa. Sasa ile ahadi kati yako wewe na Allah, tahadhari ndugu Muislamu, utaingia na utakuwa katika miongoni mwa watu wanafiki, kwa hadithi na mazungumzo ya Mtume Muhammad aliposema ayatul munafiq au alamatul munafiqi thalatha, alama za jitu rongo, mtu muongo, mtu mnafiki. Utamjuaje? Utamjua mtu mnafiki kwa haya na huu wazi aliyotuwekea Nabii Muhammad kwamba idha hadatha kadhaba, pindi akizungumza kwanza mtu mwongo kusema urongo, yale anayosema yote ni ya urongo bwana, hakuna la kweli. Lakini wa idha waada ahlafa, akiweka ahadi anakwenda kinyume na ahadi aliyokuwa ameahidi, hatimizi ahadi. Alama ya pili ya jitu rongo. Na alama ya tatu, wa idha tumina khana, na jitu rongo linapoaminiwa na watu, umekwenda kuwazima kitu, umekwenda kukopa mkopo, umekwenda kutia nadhiri, ukaaminiwa, ima Mwenyezi Mungu akakuamini kwa nadhiri yako akakupa unachokitaka, au binadamu mwenzio akakushika mkono kwa swala lako lolote unalolitaka akakudhamini, alafu kisha ukafanyia khiana, wewe unaingia katika watu wanafiki. Hili ni swala la ahadi ambalo leo wengi tumefeli Waislamu. Lakini swala lingine ambalo tumefeli, swala la muda. Swala la muda, hatuishi na wakati.
Mwenyezi Mungu yuatuambia ndani ya Qur'an, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika hii swala hii tunaiswali swala tano hizi zimekuwa kwa waumini ni faradhi. Swala tano ni faradhi ambayo ametufaradhishia Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Muhammad. Baada ya kufutwa faradhi ya swala 50, Nabii Muhammad akapewa swala tano ambazo amezieleza Mwenyezi Mungu. Swala tano hizo zote ziswaliwe kwa wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala ziwe kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati maalum, sio kujiswalia swalia tu. Leo tumekuwa tunajiswalia swalia kharij ani wakati mahdud, nje ya wakati maalum uliowekwa. Ukiulizwa, wajua bana, niko kazini mimi, kwa hiyo muda sipa. Wewe una muda wa bosi wako kuliko Mungu. Haya, aliyokukataza nani kuweka mswala ofisini kwako? Ukatekeleza kwanza la Mungu, ukalipa nafasi, alafu likaja la binadamu. Mungu aliyekuumba akakuruzuku, na hata hiyo kazi uliyokuwa nayo kakupa yeye, na hajisikii vibaya kuipokonya kazi yako. Khairaka ya rajul, unaswali unalipa adhuhuri wakati wa alasiri, unailipa alasiri, unaiswali alasiri wakati wa magharibi ya roho, sivyo? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati. Jamani, tuswalini kwa wakati, tuacheni vibanda umiza. Leo misikitini mwetu hapa swala ya faradhi, watu waswali faradhi, wengine wako nje, hutuba inaendelea, wengine wako nje. Ikifika katika salatu watu wanakimbizana. Ibada gani hii? Lakini kuna wapo wanaoswalia vibambazani, wengine humo vichochoroni. Misikiti imekuwa ndani ya msikiti, misikiti, misikiti. Hapana, tuswali swala kwa jamaa, na kama kuna dharura ya wewe ni moja au mbili, ni kusinzia, kulala au kusahau, ndio dharura ya swala. Sio kwamba bosi alikupa kazi nyingi. Bosi kiumbe Mungu, mwambie nenda msikitini na kufukuze na hiyo kazi. Tunawaogopa sisi walioumbwa na Mwenyezi Mungu kuliko kumwogopa yule aliyetuumba. Haya ndio matatizo tuliyokuwa nayo katika jamii ya leo. Watu wana hofu na binadamu, hii ni shirki. Wanaacha hofu ya yule aliyeumba ulimwengu na akatuumba sisi wenyewe binadamu na akatupa mamlaka. Tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fima amarana, katika yale Mungu aliyotuamrisha. Thamini ndugu Muislamu, wakati sio wewe tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha wakati ni kitu muhimu sana. Imefika mahala Mwenyezi Mungu ameapa viapo vyake kutumia nyakati ambayo wewe na mimi hatuna mpango. Nyakati hizi leo umeambiwa na bosi wako uingie ofisini saa 2 kamili, utaingia saa 2 kamili. Swalatul fajiri unaswali saa 4, saa 5. Adhuhuri unaswali saa 9:30 au 10 kabisa. Qadha. Huyu bosi na Mungu nani mkubwa? Mbona unamshirikisha Mungu wewe bila kujijua? Wewe una tofauti gani na yule anayeabudu masanamu? Una tofauti gani? Mwenyezi Mungu katuwekea nyakati tuziheshimu katika majukumu yetu.
Lafi khusr. Mwenyezi Mungu anawapia wakati wa alasiri na kusema hakika binadamu yuko hasarani, illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale tu waliomwamini Mungu na wakatenda matendo mema na wakaswali swala zao kwa nyakati. Mwenyezi Mungu ameapia wakati wa duha, akasema wadhuha walaili idha saja, na hapa kwa wakati wa duha. Mwenyezi Mungu ameuapia wakati wa usiku akasema walaili idha yaghsha, na hapa kwa wakati wa usiku unapoingia, unapofinika. Mwenyezi Mungu akapia wakati wa alfajiri akasema walfajri wa layalin ashri. Wakati Waislamu tunafeli, tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa kutotimiza ahadi zetu, lakini katika kuheshimu nyakati tulizokuwa nazo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauman min al-ayyam aliwaambia masahaba zake kuonyesha namna gani ahadi na nyakati zinavyotakiwa kuheshimiwa, ili nimalize hotuba yangu. La yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, na asithubutu kabisa mmoja wenu kuswali salatu al-asri. Ilikuwa ni yaumul ahzab. Asithubutu mmoja wenu, na wahusieni enyi ninyi masahaba wangu, uko mnapokwenda, kama itaingia la asri, asithubutu mmoja wenu kuswali salatu al-asri isipokuwa mkaswali Bani Quraidha mtakapofika. Yale maneno na ule usia wa Mtume Muhammad kwa wale masahaba uligawanyika. Wakati wako safarini, uliwakuta wakati wa asri wakiwa njiani, hawakufika kule Bani Quraidha. Wengine wakasema swala imefika, hatuna budi isipokuwa tuswali tu. Wengine wakasema hapana, tufanyie kazi ahadi tulimwahidi, tuliwekeana naye Mtume Muhammad ya kwenda kuswali kule Bani Quraidha. Tutakuwa tumemkhalifu Mtume Muhammad, tumekwenda kinyume naye. Wengine wakakubali, sema Mtume ni binadamu, swala ni ya Mungu, na hii swala si yeye ndo ameileta, sisi tutaswali basi, na wale ambao watakwenda kuswali wataswali. Kweli kundi likaswali njiani salatu al-asri, na lingine likuswali likaenda kuswali kule Bani Quraidha kutekeleza maneno ya Mtume Muhammad. Walipofika mbele ya Mtume Muhammad wakahasimiana, yani kushtakiana kwa Mtume, ya Rasulullah, umetuambia tuswali, asithubutu mmoja wetu kuswali isipokuwa akaswali kule Bani Quraidha, lakini kuna watu wamekhalifu amri yako, wameswali njiani. Mtume akawaambia, mimi pia binadamu, aliyeswali njiani kapatia, kwa sababu kafanyia kazi swala la wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kafanyia kazi maneno ya Mungu. Na hawa waliokuja kuswali Bani Quraidha wamefanyia kazi ahadi tulioahidiana, nyote mko sawa sawa tu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah